Nani huyu nani Mr. Makande kando nani?
Kwa unataka kumaanisha yule ndio Makande au?
Makande ndugu yangu.
Aisee mwanangu. Makande.
Mimi Makande kwa sababu mimi nimemuinspire bro.
Mwanangu. Yeah, umeminspire.
Ndio maana namuita seriously.
Kwa hiyo wewe ndio umeminspire. Kwa hiyo ameingia mziki.
Bro, na SMS ya mwisho tutaweza kuonyesha hapa.
Aisee.
Unaona?
Yes, ndugu mtazamaji wa GA Power TV, bana ni GA Power TV kwa mara nyingine kabisa tupo na moja kati ya marapa, au sio? Tupo na moja kati ya marapa Babylon, you already know man. 4B Bless, 4B Bless, au sio mwanangu? Mtamfahamu kwa nini yupo hapa siku ya leo Bowling Green. Tumekutana mara ya kwanza, au sio mwanangu? Kaka inakuaje? Mwanangu, unaona kama vile umepoa poa mwanangu, furaha sana nini?
Yaani barida bro, si unajua muda mwingi hatujakutana hivyo yani.
Hivi kwanza kabla ya yote bro, 4B Bless kama 4B Bless ni mtu aina gani kwanza, sio kufahamu?
Siwezi nikaexplain sana kwa sababu watu wengi wanaijua, wanaonifahamu wanajua tabia zangu, yani hali yangu. Yeah.
Kwa sababu watu wengi waga wanakuchukulia kama muuni fulani hivi mzee wangu.
Kila mtu anaonekana muuni, hata wewe upande wako labda pengine wanakuchukulia muuni, yani kila mtu anakuaga muuni na kwa engo zake yani.
I say. Na hivi kwanza tukiachana hivyo, nafikiri kwamba wewe una majina mengi. Babylon, Babylon kwanza ilikujaje hiyo mzee wangu?
Inspire kwa vitu vyake kabisa, ndio anajiita Babylon, so nikaona isiwe kesi sana, nikaanza kujiita Babylon, lakini jina langu watu wengi wananifahamu kwa jina la 4B Bless, aza utaweza kuniita mtoto wa Rais Obama.
I say.
Yeah.
Ya, tukiachana hivyo mwanangu, nafikiri kwamba wewe ni mtu ambaye upo kimya sana kwenye game, afu kwa vitu vingi siku ya leo mzee wangu, au sio? So kwanza tungetamani kwanza kujua hivi 4B Bless ndio umeacha mziki au vipi mzee wangu? Maana miaka miwili mzee wangu.
Hapana, mimi sijaacha game, ila naendelea, lakini majukumu tuna changamoto, so unajua ndio hivyo yani. Hivyo, ila mimi nipo kwenye game na muda huu next week inshallah saidia ba.
Yeah. Mzee wangu anadai kwamba baada ya wewe kuoa ndo ukapoa mzee wangu.
Hapana, sometimes wataweza kusema hivyo kwa sababu hawajanizoea hivyo, ila no ways bro, so sema ndo hivyo, lakini kisema kweli mimi sijapoa, mimi ni yule yule, nimeiva.
I say. Ya, tukiachana hivyo mzee wangu, nafikiri kuna vitu vingi ambavyo vinavyo trendi mitandaoni ya kijamii, au sio? Kuhusiana na marapa kwanza, tuanzie hapo. Nafikiri kwamba tulifanya ma challenge na marapa wote hapa USA, lakini hatukubahatika kufanya na wewe Babylon, wewe kama wewe. Hivi unahisi kwa nini kwanza wewe ulikimbia kufanya challenge kama?
Upata nyinyi, mimi sikupata, lakini anytime mimi nitaweza kutoa nani challenge ya rap, lakini kutokana na watu ambao walitoa ni zangu, yani mashabiki zangu.
Right, ni mashabiki zako. Kwa hiyo unataka kumaanisha kina Emoda Papa, Golden Lunda, Afro Zaga mashabiki zako mzee wangu?
Baadhi ya watu ambao hapo na wasanii na kuna wale washabiki.
Kuna mashabiki na kuna wasanii.
Ndio.
Kwa hiyo mashabiki ndio nani hapo mwanangu? Ungetuambia kwanza mzee wangu.
Nitaelezea baadaye nikishaanza vitu vyangu, nitaelezea baadaye.
Utaeleza baadaye.
Yeah.
Aisee, lakini tukiachana hivyo pia mwanangu, najua kuna sakata kubwa sana ambalo linalo trendi, lilitrendi sana kwamba kuna jamaa nilifanya exclusive na Golden Lunda na nani yule na Emoda Papa, au sio? Nakwambia kwamba wewe sio engo zake kivyo vyote, kuanzia mke, mziki wako unaofanya, yani gari, hata nyumba pia anayoishi, anakuzidi kila kitu. Kwa hiyo wewe kama wewe nafikiri ulikutana na hiyo interview. Kwanza ulichukuliaje kwanza mfano?
Mimi sijakutana nayo ila walinitumia. So kisema kweli mimi siwezi nikabishana na shabiki cha kwanza. Ingekuwa yeye ni msanii mwenzangu ningejibu na unajua akili zangu. Lakini niliona shabiki bro, wewe ukibishana na shabiki watu watakuchukuliaje?
Aisee, kwa nataka kumaanisha mbona ni shabiki?
So na chingine kusema eti labda vya mke au vya gari au maisha, wewe muulizie kama wao yani nyumbani kwao wanaishije.
Muulize.
Dingi yani baba yake single, yani ndugu yake single, yeye mwenyewe kwanza, yani kuna vitu vingine bro. Hata
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba yeye ni single.
single umeshafika nyumbani
Nishafika lakini si unajua ana familia Afrika mwanangu.
maji ya
Aisee. Tukiachana hivyo nafikiri kwamba walikutana kwenye interview. Wewe kama wewe ulijisikia baada ya yeye kuongelea vibaya, kwa sababu nafikiri ulikutana hizo clip mtandaoni.
Lazima ni Nione tu ni changamoto na kitu cha kawaida kwa upande wangu, kwa sababu wale ni mashabiki. Yeye ni shabiki, ni shabiki yangu yani kisema kweli. Ingekuwa eti yeye ni msanii na unajua akili zangu, mwanangu, siku ile singelala.
Kwa ungemjibu.
Au mapema.
Lakini tukiachana hivyo, hivi kitu gani ambacho kinachoendelea kati ya wewe na Emoda Pap? Mbona umeteka mzee wangu? Hebu tuambie kwanza vizuri mzee wangu, kuna kitu gani ambacho kinachoendelea? Maana watu wengi au wasanii wenzako wanatamani sana kujua kitu gani ambacho kinaendelea.
Bro, siwezi nikashindana na shabiki. Ndo cha kwanza. Angekuwa eti yeye ni tena rudilie kwa sababu nanukuu kauli yangu. Ingekuwa eti yeye ni msanii, kisema kweli leo mungeona ningeongea vitu vingi, lakini kwa sababu ni shabiki, shabiki akikwambia eti oya bro, leo sijataka ngoma yako, hawezi kabishana naye kwa sababu anataka yani ubadilike na ufanye kitu ambacho anachokitaka yeye. So
Hivi uhisi kwamba hizo kauli ambazo unazoongea zitakuletea shida baadaye? Maana Emoda ni mtu ambaye ana brand lake, sawa? Ana mashabiki wengi hapa USA. Je, mashabiki wa kina Emoda wakija kusikia kauli kama na hizo, vipi kwanza uhisi kwamba watakuja kuattack?
Juma Lokole sio msanii, yeye ni shabiki wa Diamond.
Yeah.
Ndo leo.
Kwa hiyo nataka kumaanisha nini?
Tafsiri ni kwamba hakuna mtu ambaye anakuaga anabishana na Juma Lokole akimtukana hata Konde Boy. Konde Boy ni mtu ambaye anaona huyu amesha left group. So watu wengine siwezi nikawajibu kusema kweli.
Kwa hiyo ame left group.
Na I'm left group na siwezi nikaongea naye kusema kweli.
Hivi mna beef kati ya wewe na Emoda Pap?
Bifu gani? Wewe uko unabishana shabiki?
Sitakwambia sasa una beef naye.
Pale siwezi kuwa na nani bifu na shabiki. Na mimi sijawahi kuwa na bifu na msanii yoyote au shabiki.
Kwa hiyo
Yaani shabiki sio msanii.
hivi Emoda akikutafuta kwamba mfanye kazi, upo tayari kabisa?
Yani ni kama tunalishana matango pori kwa sababu ni approach mimi nikajikata kwa sababu siwezi nikafanya na shabiki bro, kwa sababu haiwezi kapendeza, haiwezi kanoga kisema kweli.
Hawezi kanoga. Kwa hiyo huwezi ukafanya kazi na shabiki.
Yaani shabiki siwezi nikafanya naye kazi.
Lakini tuachane kwanza kidogo na hiyo. Kuna nasikia kwamba kuna swala ambalo linalo trend mtandao, kuna Afro East na Afro Bembe. Hiyo kwanza kaje mzee wangu?
So bro, acha niwaambie kitu kwa sababu nyie mnaulizia vitu ambavyo havihitaji ku. Mimi mmoja hapa nishakwambia sio msanii wa Afro sijui. Ni watu wengi wanajua wasanii wa hapa diaspora ni wasanii wa Afro East Flavor. Kubali kataa. Na mkisema kutoka na nini na Afro sijui Afro nini, hapana, hawezi ukaita Afro Swahili, hiyo haiwezekani. Ni kama vile Afro haiwezekani.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba muziki wetu,
Na maana Zuku ni muziki wa Afro au Afro Bembe.
sijaelewa
Yaani ile Afro Bembe ni sound.
ni sound.
Ya ile ni sound, sio nani, sio yani ili ni sound, sio Afro. Tuite sound.
Kwa unaweza ambiaje sasa kwa wale wasanii ambao wanaojiita kwamba wao ni wa Afro Bembe?
Kitu ambacho kinajulikana sasa hivi ni Afro East Flavor.
Yeah.
Ile ni nani sijui Bembe ni sound. Ni kama mimi nitoe nani Fobi Bless, yani sound. Yani ile ni sound.
Ni sound.
Yeah.
Kwa aina yani, kwa hiyo sio jina.
Hapana, sio jina la nani la ni kama vile nani Afro East Flavor, hapana. Kwa sababu piga mahesabu, wasanii wote ambao wako hapa diaspora wanafanya wanajulikana kwa jina la Afro East Flavor. Ile nani ambao wanaita siku hizi mnapenda ku complain nani mbili, ile ni sound. Sasa wewe una nani
Sound. Kwa Afro East ndio jina na Afro Bembe ni sound.
ile ni sound, ni sound yake yeye. Ni kama wewe umeamua kuimba English, yani zile drill beats.
Yeah.
So ndio vile nani?
Lakini tukiachana hivyo pia
Na yeye ni msanii wa Afro East Flavor.
yeye ni msanii wa Afro East.
Yeah.
Kwa hiyo Emoda wewe hutaki kukubali, yani akubali akatae, yeye ni msanii wa Afro East Flavor kwa the way unavyoongea wewe, sio mimi, wewe unavyoongea wewe au vipi?
Sio mimi, watu wote. Ukisema mimi naona kama mimi unakosea, sio watu wote.
Watu I say, mbona kama vile unakandamiza mzee wangu?
Sio tena gandamiza bro, ni kitu ambacho kinajulikana bro.
Kwa
Mwenyewe unashindwa kuelewa.
yeah.
Nilishakuulizia maana ya Afro ni nini.
Yeah.
Tena rudia.
Afro ni Afrika, Afrika.
Sasa wewe utaenda kuita nani Africa Bembe, hii inajulikana kweli?
Si unajua unafanya ile muziki wa aina ya kibembe.
I make sense. Okay, hapana. Mnashindwa kuelewa mkiita mfano mzuri Afro Swahili. Hiyo it makes sense. Ndio maana Harmonize alikuja na Afro East.
Yeah.
Unaona?
Afro East.
Kwa sababu Alikuwa na mix wa wasanii wote ambao wanaishi nani Afrika Kusini wote. Unaona?
Yeah.
Lakini havikuwezekana.
Yeah.
Na akatoa nani albamu ya Afro East.
Yeah.
Unaona? Ula kumaanisha eti labda pengine ndio mziki wa pale Tanzania, hapana. Ili ni sound.
Ni sound.
Yeah, ni kama hii nani huu nani Mr. Makande kando nani?
Kwa unataka kumaanisha yule ndio Makande au?
Makande ndugu yangu.
Aisee mwanangu. Makande.
Mimi Makande kwa sababu mimi nimemuinspire bro.
Mwanangu. Yeah, umemuinspire.
Ndio maana namuita seriously.
Kwa hiyo wewe ndio umemuinspire. Kwa hiyo ameingia mziki amekuta wewe tayari uko kwenye
Bro, na SMS ya mwisho tutaweza kuonyesha hapa.
Aisee.
Unaona?
Yeah. Aisee mwanangu, na maneno mazito mzee wangu. Kutubizana this track. Na siku ya leo nikitamani sasa na wewe kama wewe 4B Bless Babylon uonyeshe uwezo wako kwamba wewe ni baba yao. Au sio mwanangu? Sijui unasemaje mzee wangu. Mbona umecheka?
Natamani tungeingia hata studio ingekuwa vitu vyema sana, lakini sio mbaya.
Yeah. Lakini uwezo hivi hauna uwezo wa kuambia wasanii wenzako wa marapa muingie studio siku moja afu mkaonyeshane ubabe nani ndio mkali wa rap?
Walikimbiaga man.
Walikimbiaga.
Yeah.
Aisee, kwa hiyo mwanangu nataka kumaanisha marapa walikimbia.
Kwao unaona iliwafuata kwao walikimbiaga kisema kweli.
Kwa wa Golden Lundo ndo amekimbia.
Golden Lunda alikimbia, huyu ndo aweze akaongea huyo.
Aisee mwanangu amekimbia.
Alikimbia akisema kweli.
Aisee, nafikiri kwamba mimi nitatafuta Golden Lundo nipige naye mastori mzee wangu.
Yeah.
Lakini tukiachana hivyo mzee wangu, mimi nina beat, sawa? Nitakupa beat like uonyeshe uwezo wako sasa wewe, au sio mwanangu? Uonyeshe kwamba watu kwamba wewe ndio Babylon baba lao. Au sio mwanangu? Sijui kama upo ready ama vipi mzee wangu. Naona poa au mudi ndio imetoka mzee wangu.
Hapana, set mood ilitoka.
Yeah.
Ya mimi nipo tu anytime kuhusiana na hiyo swala la beat la nini.
Yeah. Yeah.
So unajua kuchana watu ambao hawayupo ni kama vile yani mimi sikuwaga napenda kuonekana ni snitch, na kuwaga napenda kuonekana mtu ambaye ananyoka, unaona?
Yeah.
At least ningeona mmoja hapa tu yani basi yani sema ndio hivyo, unaona?
Yeah. Yeah. Lakini I say ndugu mtazamaji, kama unavyojua tunataka fanya challenge ya 4B Bless, unajua? Kwa hiyo kaeni chonjo, sikilizeni challenge hapa. Au si mwanangu, mimi na beat kali tu nimemwandalia kwa sababu yake, kwa anataka kuonyesha uwezo wake, au sio? Ya, chukua nani? Chukua mic mzee wangu.
Yeah.
Kwa mimi na play beat, unacheza naye. Uta play kama kawaida mzee wangu. You ready? Beat hapa mzee wangu.
Yeah, achana na mibana, nachana zidi ya mamba, tetemeka kama simba. 4B star, nadunda kama star, usione kate nina menga mengi sogo, usilete longo longo kate nakupa madogo, usilete vunjika. Twende. Twende, twende, twende kwetu anajit twende, twende. Yeah, dogo unajiita king, tunakuita queen.
Aisee mwanangu. Kwa hiyo umesema hivyo kwa hiyo unataka kumaanisha nini wewe ni queen? Queen ndo nini mzee wangu? Kwa hiyo nataka kumba hilo ni dongo kwa nani mzee wangu?
Itawa bro, kusema kweli mimi natamani tuingie studio kwa sababu kuchana hivi tunaonekana kama vile yani wanawake tunatupiana maneno, lakini tukiwa studio huyo anaweka battle inakuwaga vizuri sana.
Yeah. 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 I say yes, ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia tulipiga diss track na 4B Bless na nyinyi ndo mmesikia.
Unaona?
Kwa hiyo donesheni comment, mcomment kwamba ameweza ama hajaweza, au sio mwanangu? Eh bana,
Hapo sijachana hazo sijaimba.
ngoja tena.
Sijachana, sijaimba.
Umeonyesha tu uwezo wako kidogo.
Bali hata uwezo sijaonesha, unaona. Ila mbali nilikuwa nasikiliza beat ikawa ndo hivyo.
Umesikiza beat.
Yani beat yenyewe kwanza ni trash, so sema
Kwa nikupe tena nirudie.
kulilia.
Yeah.
Yani mwanangu, yani kisema kweli yani mimi natamani tuingie studio tu yani kila kitu imalize.
Yeah. Umalize mzee wangu.
Kwa sababu siwezi kuchana hivi tutaonekana sio ni wanawake tunatupiana tu maneno.
Lakini tukiachana hivyo pia, hebu ongea na mashabiki zako kupitia Ga Power TV mdau.
Wakae mkao wa sababu as long as possible mimi nakuja back to back.
Right.
Yani ngoma zinakuja kama kawaida na kama nilivyowaahidi.
Right.
So yeah, next month actually nitakuwa vizuri kwa sababu nilikuwa bado nilikuwa na majukumu mengi, so unajua tena waendelee tu kufuatilia Ga Power TV kwa sababu right now imeshakuwa worldwide, so ya wakaa karibu na mitandao ya kijamii ya Ga Power, Facebook, Instagram, Telegram, wapi.
Yeah. Yeah. Yeah.
So
Na wale ambao wasiokujua pia wanaweza kufuatilia kupitia social media gani au kwa jina gani?
Jina langu linajulikana 4B Bless pale tu.
Bless Babylon. King of the rap.
Mimi nimeshakuwa dingi.
Yeah.
Nimeshakuwa dingi wa watoto hao sasa, sema ndio hivyo.
Au sio? Eh bana, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, hii ni Ga Power TV, tulikuwa tunapiga mastori na moja kati ya marap Babylon, 4B Bless all the way from Louisville, you already know man. Ni mimi mtangazaji wako Teddy Boy Nyamo Chama Justin. Nyuma ya kamera tupo na mwanangu Asky OG all the way from Georgia, you already know man. See you next time. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.